Mchezaji wa Kenya Prisons Brackcides Khadambi alichaguliwa kama mchezaji mwenye tajriba ya juu zaidi katika michezo ya kinadada iliyokamilika Antananarivo, Madagascar. Khadambi alinyakuliwa tuzo mbili ikiwemo tuzo la MVP na pia akatajwa kama beki shupavu katika mashindano haya, na Everlyne Makuto akatoa taji la kuwa mshambulizi matata. Timu ya Kenya Prisons ilihifadhi ushindi wake baada ya kuwacharaza GS Petroiler kutoka Algeria seti 3-2 katika mchuano mgumu jana jioni. Hii imekuwa ushindi wa 4 mtawalia kwa timu ya Kenya Prisons baada yao kutoa taji hii mwaka 2008, 2010, 2011 na 2012. Timu ya Ally ambao ndio walioitoa taji hilo mwaka 2009 walimaliza katika nafasi ya tatu, huku timu ya GS Petroliers Algeria wakimaliza wa pili. Timu ya Kenya Pipeline nao walijikaza na kumaliza katika nafasi ya 5.